Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa pumzi zake na mpaka muda huu tunaringa tukisema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini la pili ni washukuru nyinyi walimu wa skuli ya Mahonda kwa kukubali wito au ombi langu la kuja kuwaona wanafunzi wa Mahonda, angalau kuwasadakia zawadi yetu ambayo tumeshirikiana baina ya mbunge, mwakilishi pamoja na madiwani kuja kuwapa watoto wetu. Tunaamini zawadi sio kubwa, lakini tunasema zawadi ni chochote na kupokea usichoke. Kwa hiyo kile kidogo tulichokuja nacho tunawaomba watoto wetu mkipokee, kwa sababu ndo hali yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atavileta vingi na vizuri zaidi baadaye. Nina ombi, lakini pia ninawaasa watoto wetu. Mmekuja katika maeneo haya kwa lengo moja tu la kusoma, na kama tulivyosikia mmetoka maeneo mbalimbali ya kaskazini B Unguja. Maana yake hamjuani, mmekuja mmekutana katika maeneo haya, lakini lengo lenu likiwa ni moja tu, kutafuta elimu. Kwa hiyo mmefika hapa mshirikiane, lakini mbali ya kushirikiana mjitahidi sana kuepuka yale mambo yatakayowasababishia kuweza kuikosa ile elimu ambayo mmekuja kuitafuta hapa. Tunasema elimu ni nuru, kwa hiyo nuru hii mkaitafute ikiwa katika hali ya usalama na hali ya amani. Pia tunasema elimu ni ufunguo wa maisha, ufunguo huu ukafungue maendeleo yenu na maisha yenu. Maana yake mko hapa mujitahidi sana kusoma na kuacha yale yote yatakayowasababishia kutokufikia yale malengo yenu. Kwa hiyo hilo kwanza ndo la mwanzo la kuambia wanafunzi wangu mliokuweko hapa. Lakini pia niwaombe walimu wenzangu, kweli zimetajwa sifa nyingi hapa, tumepasisha, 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 alhamdulillah tunashukuru kwa hiyo hatua, lakini tusibweteke. Isiwe kwa sababu tumeambiwa tumepasisha, kwa sababu na watoto tunawapokea tuangalie tunapokea watoto wa aina gani. Maanake mnapasisha kwa sababu na wanafunzi mnawapokea ni alhamdulillah, nao sio wanafunzi wabaya. Kwa mnapokea wanafunzi wazuri, na nyewe wenyewe endeleeni sasa kujitahidi ili muwe wazuri na watoto wetu wazidi kuwa wazuri, ili tuwatoe. Tuna division 1 4 mwaka huu tukijaliwa tupate division 1 zaidi na zaidi, na tuepuke kuwa na sifuri. Hilo ndo ombi langu kwenu. Lakini pili, nawapongeza kwa sababu mlichokifanya sio kidogo. Juhudi zenu ndo zimesababisha watoto hawa kuweza kukaa maeneo haya na kusoma kwa wepesi na kuwawezesha kupata haya mafanikio ya kufaulu. Sisi viongozi wa jimbo la Mahonda, nikiwemo mimi mbunge pamoja na madiwani wetu, tuko tayari kuwaunga mkono kwanza kutatua hizi changamoto ambazo tunazo. Changamoto zenu aminini kwamba ni changamoto zetu, na ndio maana tupo hapa. Kuna skuli nyingi katika jimbo la Mahonda, lakini tumeanza hapa kwa sababu ndio ambapo pamebeba jina la jimbo letu. Pamebeba jina la jimbo letu. Kwa hiyo sisi tukiamini kwamba hapa ndo pa mwanzo, akisha tutakwenda kwengine. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana, muendelee kutuombea. Kazi mliotupa wana Mahonda sio kazi ndogo. Kwa hiyo muendelee kutuombea ili tushirikiane tuweze kupunguza hizi changamoto ziliopo. Inawezekana zisimalize, lakini zikaweza kupungua hatua kwa hatua. Mimi yangu ndo hayo, nawashukuru sana, na kweli tumekuja na zawadi kwa watoto wetu, lakini zawadi hizi si tu lengo kwamba ni zawadi. Lengo letu ni kuwaonyesha watoto tuko pamoja nao katika hii safari ndefu ya kutafuta maendeleo yao, na ndio maana tumewaletea zawadi. Mahonda tulikuwa tuna barabara ziko chafu mbaya, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tayari wametusaidia kuziweka sawa, na uzuri zaidi tunapowaita wanakuja. Hata hawa Wizara ya Elimu tayari wameshakuja maeneo yetu, tayari washaangalia mahitaji tulionao. Hii skuli yetu ni mpya, tunakubali kweli 2024 mpaka leo bado tuseme ni mpya. Wana ahadi na ilani inaelekeza tutajengewa skuli Kinduni, tutajengewa skuli Kinduni. Kwanza Kinduni, kabla hapa tutajengewa skuli Kinduni, tutajengewa skuli Kitope, lakini na Mahonda umeona tutaongezewa.
Naitwa Ahmed Said Ahmed, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mahonda. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanafunzi wenzangu, na leo tuna furaha sana kwa hii hafla iliyotokea hapa leo. Tumeamini kuwa viongozi wetu wanatujali, wanatupenda na wanatuthamini, na popote tulipo na wao wapo. Kwa kuwa wameamua kutuonesha umoja wao na upendo wao kwetu, na sisi tunawashukuru sana kwa zawadi zao na ushirikiano wao wote walioonesha.
Namshukuru mbunge, uwakilishi na madiwani Kwa kutuzawadia zawadi hii, japokuwa ndogo, lakini tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Pia nawaasa wanafunzi wenzangu waongeze jitihada ya kusoma.